Mchizi aliona haitoshi mzee, akaamua mlete mchepuko wake mpaka nyumbani kwake mzee. Ghafla pale pale mke wake akatokea ambaye ni Amina. Da, alishangaa sana kile kitendo ambacho alikuta mume wake anakifanya. Anakuta anamkumbatia kabisa mwanamke kwenye nyumba yake. Ghafla pale pale wakashtuka. Huyu mwamba akakosa cha kujitetea, akawa anasema kwamba huyu ni mke wangu. Kwa basi Musa pale pale alizidi kujikanyaga, ikiwa anazidi kumwelekeza mke wake, ikiwa anamwambia kwamba huyu ni rafiki yangu ambaye tumesoma naye shule. Da, pale pale mke wake alizidi kushtuka sana, na kwenye hizi siku mbili tatu alikuwa anamuona sasa mume wake hayuko sawa kabisa, inaonekana kama vile amebadilika. Kwa hiki kitendo anachokiona, anakuja kuwatambulisha watu mbele yake kabisa, watu wanakumbatiana, kwa anazidi kuwa na mashaka. Kwa pale Musa alizidi kujiweka sawa ili aonekane mke wake ambaye asione kama vile anamchiti. Basi pale pale mwamba alizidi kujitetea sana, ila mke wake alizidi kuwa na mashaka sana, akiwa anajiuliza hiki kinachozidi kutokea mbele yake haamini kabisa. Basi pale pale yule mchepuko wake ambaye alizidi kuongea maneno pale, yani yeye ni mgeni, yeye anaongea kama vile yuko nyumbani kwake. Da, kile kitendo na Musa kilimkata sana, japo alikuwa anatabasamu, yeye alikuwa anajua hapa moto kweli utawaka kweli kweli. Mke wake na Musa alijua kabisa hapa mume wangu ananichiti. Basi pale pale alikuwa anazidi kuwasikiliza sana namna wanavyozidi kujitetea pale. Basi pale pale akawakaribisha kwenye kiti wakae, wazidi kuongea kwa undani zaidi. Kumbuka Musa huyu aliyekuja naye ambaye ni Mary, huyu sio kwamba ni rafiki yake kweli kweli. Sema alikuwa anazidi kumzuga mke wake na kumdanganya. Huyu bwana ni mpenzi wake na Musa. Sema Musa anazidi kuficha ili mke wake asijue, kwa sababu yeye anajua mke wake akijua inaweza ikawa balaa. Basi pale pale alizidi kumkata jicho kweli kweli, na mke wake na Musa anajua kabisa Musa huyu ni mchepuko wake, sema yeye anaficha kweli kweli. Basi pale pale walizidi kuongea mambo mengi. Basi baada ya muda bwana Mary akaaga, yeye anaondoka. Unajua bwana, unaweza ukaficha uongo kwa muda mrefu sana, ila ukweli ipo siku utajulikana. Sasa unajua mwamba Musa anachokifanya yeye ni kuficha uongo na kumficha mke wake kwa kile anachokifanya. Basi pale pale Mary alikuwa anazidi kuondoka, pale pale akaona kama vile mke wake na Musa amebaki amenuna, akamwambia njoo basi tukumbatiane hata angalau hata kidogo basi. Alipomkumbatia bwana, akamwangalia Musa akamwambia kwamba nakupenda sana. Da, noma kweli kweli. Basi mke wake na Musa alizani labda ameambiwa yeye. Da, pale pale Mary kamua ajikatae. Da, mapenzi alivyo bwana. Du.